Kawaida mashujaa walioshinda, waliofaulu tunawashangilia. Waliofaulu kutenda mazuri, sio ushenzi. Waliofaulu kutenda mambo mema. Kwa hivi watakatifu ni wale ambao ni mashujaa wetu, ni wale ambao wametupendeza kiwango cha hali ya juu, wamefaulu, wamepita kule ambapo tunapita sisi na wameshinda. Kwa hivyo tuwashangilie kwa makofi. Watu wema, wazuri, wanaofanya mambo mazuri hapa duniani tuwaenzi. Wakati mwingine tunasahau, tunashangilia wapuuzi tu. Nitazungumzia urafiki na Mungu kama msingi wa utakatifu. Pale bustanini, Adamu na Hawa na watoto wao walikuwa wanaishi kwa utulivu, kwa amani, kwa furaha, kwa heri na baraka, maana walikuwa marafiki wa Mungu. Waliishi katika urafiki na Mungu. Ndio maana unaambiwa Mungu alikuwa anatembea anaenda kumsalimia Adamu kama rafiki yake. Mambo vipi Adamu? Hawa vipi? Wakiwa na shida hawakuwa na wasiwasi, Mungu anawasikiliza. Urafiki ni kusikilizana. Urafiki ni kushikamana. Urafiki ni kuwa pamoja katika shida na raha. Kuna marafiki wajanja wajanja, hawa sio marafiki, tunawaita tu marafiki. Hata katika ndoa wapo, hata katika ujana wako wapo, hata katika biashara zako wapo, wanaokukuna kuna wakihitaji kitu, wanaojipendekeza pendekeza wakitaka kitu. Urafiki na Mungu ni kushikamana na Mungu kama ilivyokuwa Adamu na Hawa. Hawakuogopa chochote. Mkono wa Mungu ulikuwa pamoja nao, ulinzi wa Mungu ulikuwa pamoja nao, baraka za Mungu zilikuwa pamoja nao, wakiwa shambani, wakiwa kwenye shughuli zao, Mungu alikuwa nao. Kitu gani kilitokea? Dhambi, maana yake ni uasi. Walipomwacha Mungu wakavunja urafiki. Kutenda dhambi ni kuchafua au kuvunja urafiki na Mungu. Unaanza kufyatuka, unaanza kufanya mambo mengine hata katika urafiki wa kawaida, unaona hamuendani tena. Basi wakaanza kupata shida kuanzia pale. Tunaambiwa alipokuja Mungu kumsalimia tena Adamu kama alivyozoea, Adamu anajificha, anasema Adamu uko wapi? Anasema niko huku. Umejificha? Anasema nimejificha kwa sababu niko uchi. Nani amekuambia kwamba uko uchi? Jamani, sisi ni watu wazima, tuna akili za kutosha. Wakati ule walikuwa hawavai nguo, hawakuwa na nguo. Tunaanza kuvaa nguo juzi juzi tu hapa. Hata mama yangu anasema wakati wakiwa wasichana walikuwa wanavaa ngozi tu, hawakuwa na nguo. Kwa hivyo uchi unaozungumziwa pale sio kukosa nguo, ni roho ambayo imemkosa Mungu, roho ambayo imemkosea Mungu, roho ambayo imemwasi Mungu. Haiwezi kuwa na raha, haiwezi kuwa na amani, haiwezi kuwa na furaha. Ndio ile unaanza kuwa mnyongonyongo, unatetemeka, unahangaika, mara ushike huku, mara ushike kule, mara utambike, mara ukaenda kwa huyu. Maisha hayaendi, mipango haiendi, biashara haiendi, kwa sababu urafiki umeharibika. Basi ndio uchi huo. Inawezekana una mafanikio kwa nje, watu wanakuona wa maana sana, lakini ndani ya roho yako, maisha yako na Mungu, wewe uko uchi, mimi niko uchi. Unavaa vizuri, lakini kiroho uko uchi. Watu wanakusifia, lakini uko uchi. Mambo yako hayaendi, kuna mahali mambo si sawa. Ndio urafiki na Mungu umerudishwa katika Yesu Kristo. Anapoanza kuhubiri Galilaya, maneno yake ya kwanza mnayakumbuka? Anasema tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Urafiki wa Mungu na wanadamu unarudishwa katika Yesu Kristo. Watu watubu. Si tumetenda dhambi? Sisi ni wakosefu, tumefyatuka. Sisi wote ni mafyatu. Mimi, wewe, sisi wote ni mafyatu.
Na kwa taarifa yako, mtu asiyekiri kwamba yeye ni mkosefu mbele ya Mungu hawezi kuwa mtakatifu. Atagonga gonga tu huko, ataishia njiani, sababu hajitambui. Anayetambua ni yule anajua kwamba mimi binadamu, mimi fulani nimemkosea Mungu, ni mkosefu mbele ya Mungu. Hata kama nimetubu, nimeungama kiasi gani, bado nabaki mkosefu. Bila huruma ya Mungu siwezi kuokoka. Bila msamaha wa Mungu siendi popote. Anayetambua hilo, huyo tayari ni mtakatifu. Kwa hiyo, kwa sababu sisi ni fyatu, ndio maana Yesu anasema tubuni, manake geuzeni mienendo, msiwe wababe, msiwe waongo, msiwe wasingiziaji, msiwe wapenda anasa, maskini wa roho, wapole, wanyenyekevu, wenye kupigania haki, wenye kujali shida za watu na nini, wakarimu, wenye huruma. Mioyo yetu ibadilike, maana yake irudi kwenye urafiki na Mungu. Aliye rafiki na Mungu ana moyo tofauti, anaogopa kutenda dhambi, anachukia dhambi, hata akitenda anasema mambo sio sawa sawa. Wanaopendana, ukimfanyia jambo lolote mwenzako anasema nimemkosea mwenzangu, nimemkosea rafiki yangu, nimemuuzi mzazi wangu, au namna hii. Uchungu unakupata. Heri wanaohuzunika kwa kutenda mabaya, kwa sababu watahurumiwa. Basi ndugu zangu, ndio urafiki huo Yesu anataka tuwe nao na Mungu. Maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ufalme wa Mungu maana yake utawala wa Mungu. Mahali ambapo Mungu anatawala pana amani, pana heri, pana furaha, pana baraka, pana mafanikio, pana upendo, pana wema. Tuwe wema tu, sio kwa sababu ya kupendeza watu. Kama ulivyokuja kanisani, uvae vizuri usivae vizuri, sema naenda kumwabudu Mungu wangu. Mungu anakuona tangu nyumbani. Kama umekuja kwa nia nyingine, Mungu anakuona. Kwa hiyo ibada yako inakuwa kavu kavu tu, hamna kitu. Nimekwenda kumuonyesha Mungu wangu upendo wangu. Yesu wangu nampenda, ni rafiki. Kujenga urafiki na Yesu, kujenga urafiki na Mungu ndio utakatifu. Kushikamana na Mungu, kumsikiliza Mungu, kumtafuta muda wote, iwe katika kazi yako yoyote ile, iwe katika shughuli yoyote unayoifanya, iwe mradi wowote unaofanya, usitafute vitu, tafuta Mungu. Hata kama una duka, hutafuti mali, unatafuta Mungu, ndio duka litabarikiwa. Wengine maduka yao watu wanakwenda wateja, utafikiri kuna ulimbo, wanateleza tu. Wengine wanafikiri kwamba huyu anapata wateja kwa sababu anatumia dawa. Hatupendi ukweli. Anajua namna ya kuwapokea wateja, anajua namna ya kusikiliza, anajua namna ya kuwahangaikia, anajua namna ya kuwatafutia bidhaa. Kesho huyu mtu atakwenda kwake. Hata kwa madaktari ni hivyo hivyo. Kuna madaktari watu wanajimiminika hivi, wanamiminika kwake kwa sababu ni mwema, roho yake ipo na watu wake. Kwa hiyo wanajisikia tu, anaenda maduka mengi, naenda kwa rafiki yangu, kwa sababu anaguswa na moyo wa yule mtu. Wala usihangaike kutumia dawa. Dawa ya nini? Dawa ni wema. Tuwe wema kwa watu bila kuangalia wananishukuru au hawanishukuru, wananitambua au hawanitambui, wananisifia au hawanisifii. Kuwa mwema ndio utakatifu, ndio utawala wa Mungu. Wema utawale popote nilipo, wema utawale. Basi huo ndio utakatifu ambao Mungu anataka tuwe nao. Maana yake popote palipo na wema, palipo na upendo, palipo na Mungu, basi pana heri, pana baraka zote tunazohitaji katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.